Uaminifu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Kuhusu nini? Ya uaminifu wa Mungu. God's faithfulness. Yeye Mungu ni mwaminifu nyakati zote. Na katika kueleza jinsi Mungu alivyo mwaminifu, nitaenda katika sehemu tatu kuonyesha uaminifu wa Mungu. Na huu uaminifu wa Mungu unakita mizizi katika hizi sehemu zote tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kwanza ni kwamba Mungu habadiliki. Haleluya. Mambo mengi yanabadilika, sisi wenyewe wanadamu tunabadilika, miundo ya ulimwengu na systems zinabadilika, uongozi unabadilika, mamlaka yanaletwa kwa njia nyingine, lakini Mungu habadiliki. Yeye yuko yu vile alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba yote yanabadilika, lakini Mungu kwa sehemu yake uaminifu habadiliki. Haleluya. Yeye ni yule alikuwepo. Katika kitabu cha Waebrania 13:8, God is not a personality ya kubadilika ama somebody who can be changed is unchanged God. Haleluya. Mungu asiyebadilika. So uaminifu wa Mungu unaonekana wakati Bwana habadiliki. Studio kama studio hakuna, tupate msomaji wa Waebrania 13 ule mstari wa 8. Martha soma.
Haleluya. Waebrania 13 mstari wa 8 nasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Haleluya. Nani ako vile vile jana, leo na hata milele? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani? Ni Yesu. Keti tu Martha. Taendelea baadaye. Yesu, Biblia inamtambua yeye asiyebadilika. Haleluya. Mungu habadiliki. Mambo yetu yanabadilika. Nikasema na sisi wenyewe tunabadilika. Ninapoangalia jinsi nilivyokuwa wakati nimekuwa mtoto mdogo na wakati huu ambapo naishi, naona mambo mengi ambayo yamebadilika. Na wewe kwa miaka yako kuna mengine hatukuyaona, wale ambao ni wa umri mkubwa. Kuna mambo uliyaona hapo na sasa hivi hayapo, ama yalikuwepo wakati huu yamebadilika kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wokovu ambao Mungu ametupa, kwa sababu yeye tunayemwamini habadiliki, ina maana ya kwamba hata ule wokovu ambao tumeupata ni yule ambao unafanana na yeye asiyebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna style ambayo tutasema ya kwamba leo hii wokovu umebadilika ukawa kwa staili hii. Yeye aliyeleta wokovu ambaye ni Yesu hakubadilika. Alikuwa hivyo hivyo wakati alikuja duniani, leo hii ako hivyo hivyo, na hata sisi tukiisha tumalizike, wakati kizazi kingine kitakuja kitampata yeye akiwa vile vile. Asifiwe Yesu. Na huyo ndiye tumempokea sisi. Huo ndio wokovu tumepata. Yesu huyu asiyebadilika ndiye tumembeba sisi. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba wokovu huu ni wa mtindo wa sasa na wokovu huu ni wa mtindo wa kitambo uliopita. Hakuna. Wokovu ni ule ule na ndio tulio nao. Ule ambao mitume walikuwa nao ndio wokovu tulio nao sasa hivi. Haleluya. Kwa sababu yeye aliyetuokoa habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akaleta wokovu juu ya msalaba wakati aliangikwa kwenye msalaba. Alileta wokovu. Jambo hilo ni miaka mingi imepita, lakini leo hii sisi ambao tumezaliwa baada ya yeye kwenda, tumeupokea huo wokovu kwa sababu hakubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wokovu haukubadilika, tumeupokea. Njia moja tu ya kupata wokovu ni kumwamini Kristo. Kwa hivyo hakuna siku nyingine itasema ya kwamba leo si kuamini, leo ni kudansi mikono ikienda chini ama ikienda juu ndio upate wokovu. Jambo ni moja, ni kumwamini. Haleluya. Hakuna staili nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na inamuonyesha Mungu kwa uaminifu wake katika miaka na vizazi vinavyokuja na kuendelea.
Kwa hivyo we serve unchanging God. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tujue hilo ya kwamba tunamwabudu Mungu na tumemjua Mungu asiyebadilika. Yeye lile alilolisema lazima litatimia. Jambo la pili la kuelezea uaminifu wa Mungu ni kwamba Mungu analiangalia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana manual ingine ya kutuhudumia. Hana manual ingine ambaye atasema ya kwamba tutasema sisi ya kwamba wakati huu Mungu amebadilisha manual, sasa ni tutaenda kwake tukiwa tumevalia staili nyingine. Manual ya Mungu ni neno lake. Wakati tunamtafuta Mungu tunaliangalia lile neno. Wakati tumesimama katika neno la Mungu, hapo ndipo Bwana atatutendea. Kile tunachokitaka kwa Bwana tutalipata tu wakati ambapo tuko kwa neno la Mungu. Maana Mungu haangalii kwingine, analiangalia neno lako. Haleluya. Anatuangalia sisi, na nataka ujue ya kwamba huu uaminifu wa Mungu hauelekei milima, hauelekei, hauko directed kwenda kwa vitu vingine. Upendo, I mean, uaminifu wa Mungu unamwelekea mwanadamu. Haleluya. Sisi ndio ambao Bwana anaelekeza huu uaminifu kwetu. Kwa hivyo Biblia inavyosema kwamba Mungu anasimama na kuliangalia neno lake, hapo ndipo atasimama. Whether giza ikuje, whether mambo yabadilike, whether nini ikue, Mungu ataliangalia neno lake ili alitimize katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Hapo ndio macho ya Bwana yanaangalia. Ukisoma Yeremia 1:12. Yeremia 1:12, Biblia inasema nini? Tabia ya uaminifu wa Bwana ni kwamba habadiliki. Jambo lingine, yeye analiangalia neno. Neno la Mungu ambalo halibadiliki pia. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Bwana analiangalia neno lake, na kiini cha kuangalia neno lake ni kwamba alitimize. Sehemu nyingine ya Biblia inasema kwamba Bwana analiangalia neno hata kuliko jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna nukta ya neno ambayo Mungu atakosa kuitimiza katika maisha yetu wakati ambapo tumesimama katika hilo neno. Mara nyingi tukiwa na hali zetu tunatafuta maneno ya watu, tunatafuta nguvu zingine, tunatafuta maneno, yaani tunahangaika kwa hali na mambo mengine mengi, lakini hiyo haitoshi. Mungu anataka tusimame katika neno. Usimame mahali ambapo Bwana atakuona. Kama Mungu anaangalia neno, wewe umesimama mahali pale mbali na neno, ina maana ya kwamba hata Mungu akiangalia neno, akiangalia neno lake alitimize kwako, hakuoni. Haleluya. Hauonekani kwa sababu you are at the wrong place. Umesimama nafasi ambapo hauonekani. Lakini kama neno la Mungu linasema nitakuponya, wewe ni mgonjwa, umesimama katika hilo neno ya kwamba Bwana umesema ni utaniponya. Mungu anapoangalia lile neno la uponyaji atakuponya, maana anakuona kwenye mizani yake. Haleluya. Bwana anaposema ya kwamba atakuinua, wewe hujasimama katika hilo neno la kuinua, haupo pale. Anapotazama kipengele cha kuinuka hakuoni atakutendeaje. Lakini kama umesimama kwa hilo neno ukasema, Bwana wewe umesema utaniinua, na mimi hapa ndipo nimesimama. Macho ya Bwana yatakapoona, darubini ya Bwana itakapolitazama hilo neno, litakupata pale na wewe utainuliwa, maana umesimama katika neno, na Mungu ni mwaminifu kwa hilo neno, maana analiangalia alitimize. Bwana Yesu asifiwe. God is a faithful God. Mungu ni Mungu mwaminifu, hawezi akaenda nje ya neno lake. Kwa hivyo wakati tunamtafuta Bwana atutendee na tuko nje ya neno, hapo tusitarajie muujiza, tusitarajie tutalia mpaka tuparare, lakini Mungu hatatutendea chochote mpaka turudi pale kwenye neno, tusimame pale, maana uaminifu wa Mungu unatimilika katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la pili hilo la kumuonyesha Mungu jinsi alivyo mwaminifu, ya kwamba neno lake halipiti, lazima litatimia. Jambo lingine la tatu Kipengele kingine cha tatu ambacho Bwana anasimama kwa uaminifu ni kufulfill ama kutimiza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kueleza definition ya uaminifu wa Bwana. Tukitaka kujua hii neno uaminifu, mara nyingi tunasema Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu kwa njia gani? Kwa pengele hizi tatu. Habadiliki, analiangalia neno na ahadi zake anaziangalia zinatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Promises of God, ahadi za Mungu. Mungu anaangalia ahadi zake, Mungu anazitimiza. Tukisoma Korinto wa pili 1:20, ahadi za Bwana ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kile alichokiahidi yeye hawezi kugeuka akasema kwa sababu leo umekosa, kwa sababu leo umefanya hili na hili, sitakutendea. Alisema atatenda na hakika anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ana keep the promises, anaangalia, anatunza hizo ahadi zake. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema moja, ahadi zote zilizo katika Kristo, zile zote ambazo ako nazo, ina maana zile zote alizinena ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu zinatimilika kwetu. Kwa nini zinatimilika kwetu? Ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ahadi ambazo ni ndio zote zenye alisema, chochote ambacho Bwana alisema ni cha ukweli. Na zinakuja kwetu hizo ahadi. Sisi ndio wapokezi, sisi ndio wa kuzipokea hizo ahadi. Na kwa nini tuzipokee? Ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunakuja hapa wakati tumepata ulinzi wa Mungu, tulitaka kuangamia, Mungu akatulinda. Tunapokuja hapa kanisani unasema nitatoa ushuhuda. Unaposimama hapa unasema jinsi Mungu alivyokutendea, unapata wengine tunasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukuzwa kwa yale anayotenda ndani yetu, si kwa utukufu wetu. Mungu hatendi ili kwamba yeyote apate utukufu, ni yeye atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yeye ni mwaminifu kwa hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunatamani kusimama katika hizo ahadi za Bwana? Haleluya. Ili Mungu atukuzwe. Kwa hivyo Mungu lazima awe mwaminifu kwa hizo ahadi zake, kwa sababu zinapotimilika kwetu, yeye Mungu hutukuzwa. Leo hii kuna mtu ambaye wengine waliona usumbufu wako, waliona shida zako, wakaona hali zako, ukavumilia ukamuita Bwana. Kuna mtu aliona, na anapokuona jinsi mambo yamebadilika, anaweza akasema Mungu utukuzwe kwa sababu ulitendea fulani, ama Mungu utukuzwe kwa sababu ulinitendea, kwa sababu ahadi za Mungu ni za uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uaminifu wa Mungu tunaweza tukauangalia katika hizo sehemu tatu. Na nataka tuangalie kitabu cha Hosea. The main sermon iko kwenye kitabu cha Hosea mlango wa pili. Kitabu cha Hosea kimeandikwa kuonyesha uhusiano ambao ulikuwepo kati ya Mungu na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Hosea alioa mwanamke ambaye ni mzinzi, mambo kama hayo, kuna uzinzi umetajwa pale. Sasa mambo hayo Mungu alikuwa ananena na manabii kwa staili nyingi nyingi. Mungu hana njia moja ya kuongea, ana njia nyingi sana za kuongea na watu. Asifiwe Yesu. Sasa katika kitabu cha nabii Hosea, yeye alionyeshwa akaongelea juu ya uhusiano wa ndoa, uhusiano ambao uko kwenye ndoa. Alafu sasa anaonyesha mtu mmoja ambaye ni mwanamke akiwa mzinzi, akiwa mtu ambaye si mwaminifu kwa bwana wake. Na Hosea akiwepo kama mfalme, mimi kama nabii, anasimama, ninamweka mimi kuwa sehemu kama ya Kristo. Maana Biblia inaposema mwanamke, kanisa ndio mwanamke wa Kristo. Haleluya.
Kwa hivyo inapoongelea mwanamke inaongelea Kristo, nini kanisa. Kama vile wakati huo wa Hosea, Israeli ndio walionekana kama mwanamke ambaye tabia yake ilikuwa ya ile ambayo sio uaminifu. Sasa anaambiwa enda uoe, anaelekezwa na Mungu, anaenda. Lakini mambo hayo yalikuwa ni message, ilikuwa ni ujumbe kwa ajili ya Israeli. Kama vile na sisi leo, sisi tukiwa kanisa, wanawake kwa wanaume, sisi ndio wake wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo ndiye Bwana wetu. Sasa Hosea anaenda kuoa mwanamke ambaye Mungu anamwambia aoe, but huyu mwanamke si mwaminifu. Ni mwanamke ambaye alikuwa si mwaminifu kwa bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Najua maandiko hayo tumeyaona kwa muda wengine wetu na tumeyarudia rudia. Sasa yakionyesha uhusiano, tukianzia ule mtaruka tu vipengele fulani kwa ajili ya message, lakini nakupa tu muhtasari ujue kwamba ni uhusiano kati ya mke na mume. Na kama kuna uhusiano wa kudumu duniani ama kibiblia, ni uhusiano wa mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Watu wanapooana haina mkataba wa kukaa contract wakae alafu warudi. Biblia inasema ni permanent. Bwana Yesu asifiwe. Maana marafiki unaweza ukawa nao wakafika mahali urafiki ukakatika. Uhusiano wa kirafiki unaweza ukaisha. Unaweza ukawa na watoto ndio unawapenda, mna uhusiano wa kidamu, lakini kuna wakati mnakosana na mambo yanaweza kuwa ndio unabaki, the fact remain, huyu ni baba yako ama mama yako, lakini uhusiano unapatikana kwamba umedhorora na umedhoofika. Lakini kuna uhusiano ambao Biblia inautambua wa milele, yani uhusiano mpaka kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni uhusiano wa gani? Wa mke, uhusiano wa ndoa, mke na mume. Sasa hapa Mungu anapolinganisha haya maneno na wakati wetu ama Israeli wakati ule, uhusiano wa Israeli na Mungu haukuwa uhusiano wa kukatika, ulikuwa ni uhusiano wa kukaa milele, ulikuwa ni uhusiano wa siku zote, uhusiano wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uhusiano huu wa kudumu, wakati unadorora, wakati ambapo unaharibika, kuna kitu kinahitajika kifanyike ili kurejesha uhusiano huu, maana hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa, watu wanakuwa kwenye ndoa, unajua unafika wakati unasema mimi wacha niende. Na mara nyingi mnaonanga hata wengine wanaendaga wanarudi. Anakaa miaka na miaka, lakini baadaye anafanya nini? Anarudi, kwa sababu uhusiano huu ulitengenezwa uwe permanent. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uhusiano wetu na Mungu si ule uhusiano utasema kwamba mimi leo wacha huyu Kristo akae alafu niende njia yangu. Utafanya hivyo ndio, lakini pale utakapoenda hakutakuwa kwema. Lazima ufanye sehemu itafika ufanye about turn, yani ugeuke useme hapana, nina uhusiano wangu na Bwana. Wakati umepokea wokovu umefanya maagano ya kuingia kwenye uhusiano wa daima na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa umefanya maagano ya kumjua Bwana kabisa bila kukatizwa na kitu. Lakini tunaona Israeli ndio wamefanya maagano na Mungu, maana Mungu alianza na Israeli kutengeneza ikiwa taifa kwa mtu mmoja, Ibrahimu. Asifiwe Yesu. Israeli imetokana na Ibrahimu. Sasa mtu aliyefanya maagano na Mungu ni Ibrahimu mara ya kwanza. Mungu akajiinulia taifa kutokana pale. Na hao watu ambao walikuwa ni taifa, tunaona jinsi Mungu ametembea nao mwendo mrefu. Wakati mwingine anawazungumzia, alikuwa anawainulia viongozi mara kwa mara. Akifika mahali huyu kiongozi hayuko, Mungu anainua mwingine, anasimama katika nafasi hiyo. Mungu ananena. Manabii Mungu aliwainua mara kwa mara kuhakikisha kwamba kuna ule uhusiano kati ya yeye akiwa Bwana na bibi ambaye ilikuwa ni Israeli wakati huo. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kulikuwa na mawasiliano. Sasa wakati huu Mungu ameinua Hosea, anazungumza na Israeli. Tukienda hiyo Hosea, tuanzie mlango wa kwanza, verse 5. Tutaanzia hapo verse 5 na 7, alafu tutaruka mistari mingine. Sasa Hosea ameinuliwa kuwa nabii kuonyesha uhusiano ambao Waisraeli walikuwa wameharibu, wameenda kwa miungu mingine. Asubuhi mtumishi wa Mungu amenena kuhusu miungu, Fafanua kwa wale mlikuwa hapa. Hii miungu ndio ilitenganisha Israeli na Mungu. Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Israeli ni mmoja, lakini wanaacha huyu mmoja, wanaenda mingi, maana miungu ile nyingine ilikuwa ni mingi. Haleluya. Na hakukuwa na uaminifu kwa hii miungu mingine, lakini Israeli waligeuka wakaendea hiyo miungu, ikaonekana kwamba what they were practicing, kile kitu walikuwa wanafanya ni uzinzi. Hiyo kwenda kuabudu miungu mingine ndio Biblia inaita uzinzi. Haleluya. Tukiwa katika nyumba ya Mungu na tuko na foreigners, tuko na miungu mingine ambayo ni ya kigeni, miungu ya kigeni. Na miungu ya kigeni tumeambiwa asubuhi, kila watu wanainuliwa miungu yao. Saizi kuna miungu tunaiendea, si hata vitu vya kuchonga peke yake. Basi akasema kwamba kile kitu ambacho kimechukua nafasi ya Mungu ndani yako ndiyo Mungu wako. Hello. Sasa hii miungu mingine ilichukua nafasi katika mioyo ya Waisraeli, na ndio mpaka Mungu akainua huyu nabii akawaambia, akanena na wao, akawa anawaambia jinsi huo uzinzi upo. Kwa hivyo ninaposema mzinzi haimaanishi ni ule unaenda kufanya kitendo cha ule uzinzi, ni hata kule kwenda kuamini miungu mingine, kile kitu ambacho kimechukua sehemu ya Mungu ndani yako, unaposhirikiana nacho kukionyesha jinsi kilivyo kuu, hapo unafanya uzinzi. Hello? Unafanya nini? Uzinzi. Na huu ndio uzinzi ambao Biblia inazungumzia hapa. Maana mama yao amezini, yeye aliwachukua mimba, ametenda mambo ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi ni kitendo cha haya. Maana alisema nitafuatana na wapenzi wangu walipao chakula changu na maji yangu, sufu yangu na kitani yangu, mafuta yangu na vileo vyangu. Angalia huyu mtu ambaye ni sehemu ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema mwanamke ni nani? Kanisa la Kristo. Kwa hivyo usisikiwe hapa mwanaume usiseme ya kwamba hao ni hao wanawake tumekaa na wao hapa. Mwanamke hapa anaongelea kanisa la Kristo. Anajiambia, kuna maneno anasema nitafuatana na wapenzi. Wapenzi ni miungu hiyo mingine. Bwana Yesu asifiwe. Anaamua, ni kitu anaamua, nitafuatana nao. Wakati anafuatana nayo kuna matarajio, kuna expectations ako nazo ya kwamba nikienda kwa hii miungu kuna vitu ninatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata watu leo hii wameingia kwenye mambo maovu kwa sababu wanatarajia wapate vitu fulani kutoka pale. Hata katika hali ya kawaida, wale watu ambao wanaacha nyumba zao, hasa wamama ama wanawake, wanaacha bwana, wanaenda kutokuwa, yani ile hali ya kuwa kutokuwa mwaminifu kwa ile hali ya kawaida. Mwingine anaenda ninunuliwe nguo, mwingine anaenda ili nipate pesa, mwingine anaenda ili nipate ni favor fulani. Ya, anaenda kutenda dhambi ili apate kitu. There is gain. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kupata. Kama huyu mwanamke ndio ametenda vitendo vya aibu, lakini anasema mimi nitafuatana na hao wapenzi wangu, maana hapo nitapata mpaka na vileo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka na nini? Na vileo. Wakati mtu anaacha Mungu na kwenda kutumikia miungu mingine, kuna matarajio ya kupata. Mstari unaofuata unasemaje? Twende mpaka mstari wa 7. Basi naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata. Atawafuata, lakini hatawaona. Ndipo atakaposema nitakwenda nikamrudie mume wangu wa kwanza, kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya nini? Atarudi. Atafuatana, lakini atafanya nini? Hata katika hali ya kawaida. Wangapi wamefuatana na wanaume wa watu, wakaenda sehemu wakapata nguo, wakapata vileo, wakapata kile walichokitarajia, lakini mwisho wake inaishia wapi? Hello. Kuna watu wameachwa, wakaachiwa vidonda, maana walipenda watu wengine. Hata vijana unafuatana na Anakuacha, unamtafuta haumuoni, maana ni mwanadamu na mwanadamu hana uaminifu, ila ule ambao umetoka kwa Mungu. Haleluya! Lakini Mungu akiwa mwaminifu, yeye tunaporudi, unaposema nitarudi, maana huyu mtu anakombea. Ukiangalia Israeli ndio wameenda wamefuata miungu. Kuna mahali katika hizo sehemu tu Biblia inasema kwamba Bwana anasema nitaweka miba mbele ya njia yako. Hello, utaenda lakini nitafanya nini? Nitaweka miba. Hiyo miba itazuia. Wakati tunauliza nchera, si ni miba unaweka ili mtu asipite hapo, na miba ikiwekwa utapata, utapita. Sasa Mungu akawa anasema nitaweka miba, na wakati Mungu ameweka miba ni kuzuia hiyo njia unayoenda. Ni kwa nini Mungu aweke njia usiende kwa hiyo njia? Ni kwa sababu anajua hii njia haikupeleki mahali pazuri, atakuzuia ili mambo yako yakauke, urudi utafute. Maana uhusiano wangu wa kwanza na Mungu ulikuwa mzuri kuliko sasa. Mahali ambapo nimesimama, nimesimama sehemu ambayo ni mbaya, nimesimama katika hali ya mateso, lakini nitarudi. Mume wangu wa kwanza nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya uamuzi wa kurudi. Na ukisoma hicho kitabu cha Hosea ndio kuna judgment, yani kuna hukumu. Mungu alihukumu Israeli, lakini hukumu ya Mungu haikudumu aiachilie hivyo, alirudi akawarudisha, kwa sababu ilifika mahali wakasema nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unayapitia katika maisha yako. Je, umeona ni nini? Kulibidi Mungu ameweka miba katika maisha yako akuzuie usiende kupotea kwa sababu ya uaminifu wake. Uaminifu wake ulionekana kwa salvation, yani kwa wokovu, mahala ambapo alitufia. Yeye ni mwaminifu kiasi kwamba hataki tupotee, anaweka njia ya kutuzuia tusiende kwenye upotovu, tumrudie yeye, maana yeye ndiye atakayetutunza siku zote. Yeye ndiye aliye na malengo mazuri kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitafanya nini? Nitarudi. Ha? Ukienda ule mstari wa 14, mstari wa 14, kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Tasema naye na maneno ya kufanya nini? Wakati tumefanya uamuzi, maana hao watu wakati walifanya uamuzi wakasema nitarudi. Maana wakati walimlilia Mungu wakiwa Misri, Mungu aliwapandisha, walikuwa na raha nyingi kwa sababu wakati wametolewa Misri walikuwa na mateso mengi. Sasa hapa ni katika njia wakitembea, ndio walikuwa wanasahau wakati mwingine, wakisahau Mungu awarudishe, wanakumbuka vile walivyotolewa pale. Sasa ikahesabiwa ni kama ni siku za ujana wao. Sasa wakasema maisha yao ya kwanza, ndio maana wanasema maisha yangu ya kitambo yalikuwa mazuri kuliko haya ya sasa, kuliko yale ya kuabudu miungu. Wakati wakiwa kwenye miungu maisha yao hayakuwa sawa, maana hukumu ya Mungu ilikuja pale. Lakini Mungu walipoona ya kwamba wamerudi, Mungu na yeye anasema kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumerudi kwa mume wetu wa kwanza ambaye ni Kristo, Mungu analeta direction, analeta mwongozo.